Champions of all time. Nielezee ushindi wako, ushindi wa leo namna gani umeupokea?
Ngoja wacha. Nisikize ndugu zangu. Leo kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumefanikiwa kushinda ubingwa baada ya kazi ngumu. Kazi haikuwa nyepesi. Ilikuwa zaidi ya vita ya kawaida. Haikuwa kazi nyepesi. Leo tumshukuru Mwenyezi Mungu, we made it and inshallah tutafanya vizuri zaidi katika mechi zilizobaki. Sasa tunakwenda kuitafuta unbeaten, sasa tunakwenda kutafuta FA. Ndio majukumu wachezaji na benchi la ufundi ambao wamebakiza kwa wananchi. Lakini niwaambie kitu, leo sitasema sana. Ukiwa na furaha sana au ukiudhiwa sana, tumeelekezwa na kufundishwa usiseme siku hiyo au wakati huo, unaweza ukaharibu. Kwa hiyo mnipe nafasi, kesho saa 5 asubuhi GSM pale headquarter tukutane, nitazungumza na media kwa kirefu sana na mengi ya kusema, lakini sio leo.
Kwa uchache zungumzia namna ambavyo umeandika historia kuchukua ubingwa na vilabu vyote viwili.
Hawa ni Mwenyezi Mungu. Mimi sikuwahi kufikiria. Inawezekana kweli nina juhudi zangu kama binadamu na nina maarifa yangu, lakini kubwa ni bahati, lakini Mwenyezi Mungu alipanga. Mwenyezi Mungu hupanga, na Mwenyezi Mungu hii aliipanga kusudi kuniondoa na udhalilishaji uliokuwa umepangwa. Mungu ni fundi sana. Mtegemeeni sana Mungu katika kila jambo. Hayupo mwanadamu mwenye nguvu zaidi ya Mungu. Hayupo mwanadamu yoyote, uwe na pesa, uwe na madaraka, uwe na chochote. Mwenyezi Mungu ndo hupanga nini kiwe na nini kitakuwa, kitakaye hazuiliki. Lakini leo mniache nisiseme sana, kesho nitazungumza saa 5.
Haji, wiki iliyo changu kwako kimekuwa ni tafsiri ya neno makolo. Umechukua ubingwa, hebu tafsirie makolo.
Narudia, kesho nitasema, leo niacheni, nimechoka na furaha.